Entertainment Collection ya Sunga Online TV. Na leo bwana tunakutana na Teddy Vanillah, yeye ni female rapper all the way kutoka Mwanza. Na hapa leo tutapiga naye story mbili tatu kuhusu mziki wake, lakini pia nikudokezee mtazamaji wa Sunga Online TV, huyu ndiye mshindi wa kampeni ya Sitetereki iliyofanyika mwaka jana, na yeye ndo alijinyakulia ile tuzo ya female rapper bora katika mashindano hayo. Bwana Vanillah, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, mzima?
Niko poa kabisa.
Naona umepoa, una baya.
Sina baya kabisa, niko poa.
Kwanza hongera kwa kuwa mshindi wa katika kampeni ile ya Sitetereki.
Nashukuru sana, asante.
Tuzo hilo uloipata sasa ilikupa chachu gani hasa katika mziki wako, ilikusogeza kutoka sehemu gani kwenda sehemu gani tuzo ile?
Kiukweli nilipokuwa mshindi wa Sitetereki Rap Challenge, kwanza kabisa ilinifanya nikapiga hatua katika mziki wangu, nikapata pia fursa za kurekodi katika studio kubwa. Hata ukiangalia ngoma yangu hii ya Walituzalau nimefanyia pale Tongwe Record na producer ni Bin Laden. Kwa hiyo kiukweli imenipa fursa, imenifanya najisikia ni furaha tu hivyo.
Watu wako wa karibu sasa tu hapa tuzungumzie marafiki, wazazi, walikupokea kwa mtazamo upi hasa?
Kwa sababu kipindi naanza mziki ilikuwa inaonekana kama mtoto ni muuni au amepotea haoni kitu cha kufanya, lakini walivyoona kwamba nimeshiriki shindano na nikapata fursa ya kutolewa Mwanza mpaka kuletwa Dar, nikashiriki na nikawa msichana wa kwanza kabisa. Wazazi waliona kabisa huyu mtu yuko serious na kitu anachokifanya, kwa hiyo mpaka sasa hivi na wenyewe wana support kadri ya uwezo wao, wanaamini katika kipaji changu mpaka sasa hivi.
Hongera sana. Unajua ni hatua kubwa hasa mzazi kukuelewa katika tasnia hii hasa ya wasichana. Wazazi wengi wanakuwa wanawapinga kwa namna moja au nyingine wasichana ambao wanajihusisha katika issue nzima ya rap. Mpaka sasa hivi una ngoma takriban ngapi?
Ngoma ninazo ni nyingi. Ngoma ninazo ni nyingi. Kama ukiingia kwenye YouTube channel yangu unaweza ukaziona pale, ngoma ni nyingi, video zipo zinaonekana. Kikubwa ni watu kusupport na kuendelea kumfuatilia Teddy Vanillah kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja nyuma yangu. Yeah.
Kuna ngoma yako moja inaitwa Walete. Nimeona ina watazamaji almost 3.4K. Hii ndio inaonekana ina mafanikio makubwa hasa kwako. Naona kwa sababu ina watazamaji wengi kuliko ngoma nyingine.
Yeah, kiukweli ngoma hiyo ilitembea na ikafanya mshtuko mkubwa kwa watu, wakaipokea vizuri, viewers ni kama hivyo wanaonekana. Ni ngoma ambayo ipo YouTube na inaendelea kufanya vizuri na kuna baadhi ya channel wanaicheza. Na nashukuru Mungu imenionyesha njia mojawapo.
Na mpaka sasa hivi kwenye hii game ya rapa una muda gani almost?
Ni kitambo. Ni kitambo sana.
Rasmi ulianza lini?
Tuseme rasmi nimeanza mwaka juzi. Ndio nimejitafuta mdogo mdogo nikajipata, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na management, sina management, ninafanya kazi zangu harakati Sina.
Mpaka sasa huna.
Kiukweli sina management, na kama kuna mtu anatamani kusupport mziki wa Teddy Vanillah, jimbo liko wazi.
Kwa hiyo mbali na hii rapa una mishi gani nyingine ambayo inakusupport sasa wewe ujitegemee mwenyewe kwenye hii muziki?
Mimi nafanya biashara zangu online, nauza madera, nauza viatu. Yaani ni mwanaharakati. Kiukweli sitegemei muziki tu.
Aha. Sawa. Na nimeona ngoma zako baadhi umefanya na collab na wanaume tuseme. Kuna mtu anaitwa Bundi, kuna mwingine Ben. Kwa nini wanaume na sio wanawake?
Nilijaribu pia kufanya collab na msichana. Kuna ngoma iko pale japo ni audio, nimefanya na msanii anaitwa Trix Tonic kutokea Arusha. Lakini vile vile mimi kama mimi binafsi na urafiki sana na watoto wa kiume, ndio maana unakuta collab zangu nyingi zinakuwa zinapatikana kiurahisi na watoto wa kiume. Hivyo.
Na labda kuna female rapper gani hapa Tanzania unamkubali kinoma noma?
Kibongo bongo.
Sinaambia hakuna.
Kibongo bongo kipindi naanza kiukweli nilikuwa namkubali sana Chemical. Na nadhani ndio mtu ambaye hata karaoke nimechana sana nyimbo zake. Ni mtu ambaye nilikuwa yani namfuatilia sana. Ila kwa sasa hivi ni kawaida tu, hamna kusema eti kuna mtu namfuatilia hapa Bongo, hapana.
Nje lakini.
Nje kuna STEFFLONDON, huyu ni Mjamaika, ni dada mmoja ana rap kinoma. Ni mtu ambaye namkubali sana.
Kwa nini sasa hivi sasa hujamfuatilia Chemical, umemfuatilia huyo?
Isitoshe Chemical yuko busy na swala lake la masomo, ni rapper anayefanya vizuri lakini yuko busy. Na isitoshe mimi nimeshajipata mimi kama mimi, sihitaji tena kumcopy Chemical au kumfuatilia sana Chemical. Ni lazima mimi kama mimi nilete kitu cha tofauti, mimi kama Teddy Vanillah nionekane ni mtu wa tofauti kabisa. Hivyo.
Na labda kwa upande wako sasa una wish kufanya collab yote na Chemical kwa sababu umesema ndio mtu ambao before ulikuwa unamkubali?
Hata leo I say. Natamani sana.
Mwambie maneno machache Chemical sasa hivi hapo.
Yo, yo baba, kemikali, kemiko mingi mingi. Sasa mimi kama Teddy Vanillah, Teddy VIP ni mtu ambaye nakukubali kinoma na ninatamani tufanye wote collab, ikiwezekana hata kesho, kesho kutwa, kama utaiona interview hii hapa. I say mimi nakukubali kinoma, say kwako niko weak kama 7 days, ukweli I can speak, ndo vile siwezi, na umenishika kama Sweden kokoliko wika, nikupe mapenzi nakutaka wewe, wewe tu baba, kuwa nami niwe wako tena kwa msalaba, soma pesa mavumba, sema irabas zipu yako nafunga.
Tosha tosha.
Yo baba,
Uko vizuri tena.
kinoma say.
Yani hapa mtu akikusikiliza anaona Chemical mtupu yani. Aisee, kweli nimeamini unamkubali. Hongera sana. Na hiki pia ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu anaonekana ndo amekubariki.
Asante sana. Yeah, ni kipawa kwa sababu nimeanza kupenda rap niko mtoto mdogo Mwanza kule milimani, tunapanda, tunachana, tunafanya freestyle. Kwa wanangu wa Mwanza wananipata aisee, na sidhani kama kuna female rapper ambaye anaiwakilisha Mwanza zaidi yangu mimi. Mimi naiwakilisha Mwanza vizuri sana. Yeah.
Sasa tu, kwenye hii ngoma yako ya Walete ina viewers ambao mimi ndo nimekuambia kwamba imekaa vile imeonekana ina mafanikio makubwa sana kwako kwa sababu ina viewers wengi pia. Na hii ngoma mpaka ulivyomaliza kuishoot mpaka umeiachia umetumia gharama kama kiasi gani?
Kiukweli sikutumia gharama kubwa, video yote mpaka kuishuti, kurekodi audio nimetumia kama 500,000 tu.
Nani alikuwa director ule mziki?
Hiyo amefanya D Roland. Director D Roland.
Director mkali pia. Hongera. Sawa, sasa wewe kama underground female artist, najua lazima kuna ugumu pia changamoto unazipitia. Hasa unajua kwa ukifanya kwa mfano kama mimi experience yangu nimefanya interview na wadada wengi wasanii. Wanasema changamoto kubwa wanazozipitia, kwa mfano unakuta producer labda umeenda kurekodi, producer anakutaka au director namna gani vipi. Wewe changamoto ushakupitia?
Ni nyingi sana tunapitia, tunakutana nazo, na yani sidhani kama eti kuna msanii wa kike ambao unaweza usikutane na hiyo changamoto. Hizo changamoto zipo, ila inategemea na wewe mwenyewe umejiweka vipi na misimamo yako. Lakini mimi kama mimi binafsi, kama sina pesa, sinaga mazoea ya kwenda studio. Nategemea niende studio nina hela yangu na rekodi. Mara nyingi unapoenda studio huna pesa, ili kuongea na producer kujilizaliza, itampelekea kumpa urahisi yeye kukuingizia swala la mapenzi. Lakini kama uko na pesa yako, mmekubaliana kwamba tuna rekodi audio ni kiasi fulani na nini, mnakuwa katika misimamo ya kazi. Yeah.
Hongera pia kwa hilo. Ni wasichana wachache hasa wanajitambua kama wewe. Sasa Vanillah, we kwenye Instagram, social media wanakupata kama nani? Mashabiki wako.
Mi natumia Teddy underscore vanillah, Teddy VIP pale. Ukiandika tu unanipata, nakuja pale YouTube channel hivyo hivyo, Audiomack, TikTok, Facebook ndo siitumii sana, lakini vile vile naitwa hiyo hiyo jina Teddy Vanillah.
Lakini mara ya mwisho kuachia ngoma yako ni Situation miezi 4 iliyopita, na hiyo ni audio, video bado. Sasa mashabiki wategemee nini? Video itatoka lini?
Video zinakuja kali. Yaani ukiachana hata na situation inaweza isipate video, lakini kuna video ambazo zinakuja kali na ambazo hata audio zake hazijawahi kusikika zitakuja pamoja na video zake.
Sasa mimi nakoma hapo kwenye Situation, mashabiki wategemee lini wataona video ya Situation?
Video ya situation muda sio mrefu kwa sababu kulitokea changamoto, ndio maana nikaamua ngoja niweke tu audio. Mimi sipendagi mimi kama mimi kuweka tu audio. Unajua ukiwa ni msanii mdogo unapoweka audio unakuwa unawapa uzito watu kufuatilia kazi zako, lakini ukishafanya video inakuwa ni rahisi pia watu kufuatilia na kuangalia huyu mtu anafanya kitu gani. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, video ya situation inaweza kutoka muda wowote na video nyingine nyingi zinakuja. Yeah.
Yes. Mtazamaji wa Sunga Online TV, huyo ni Teddy Vanillah mwenyewe anakuambia ukitaka watu wakujue wewe kama underground artist inabidi utoe video na audio kwa mpigo. Ukitegemea tu kutoa audio peke yake, usipotoa video basi wewe huwezi kujipata, watu hawezi kukutafuta. Na yeye mwenyewe anakuambia ukitaka kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii, kipande cha Instagram anapatikana Teddy Vanillah, pia YouTube pale unaona ngoma zake kwa jina la Teddy Vanillah. Pia kama ukitaka kuwa management wake au kumanage, maana Teddy mwenyewe anakuambia hana management, unaweza kumpata kwa njia hiyo hiyo au namba ya simu pia.
Namba ya simu pia ninayo. Natumia 0786643606. Na namba moja tu.
Rudia.
Natumia namba inayokwenda kwa 07 86 64 36 06.
07 86 64 06.
Pata WhatsApp wapi unanipata?
Na hiyo namba ni special kwa ajili ya kazi tu, msije mkaleta mambo mengine ambayo sio mazuri. Yes, hivyo ndo tunafunga Entertainment Collection, na leo kama nilivyokuambia tulikuwa na Teddy Vanillah. Huyu ni female artist na umesikia story nyingi kuhusu yeye. Yeye anakwambia ni kutoka Mwanza na yeye haendi studio bila pesa bwana. Maana yake hataki kupata ile changamoto ya kuzinguliwa zinguliwa na maproducer, madirector. Bwana, mimi nikupitisha kwenye mchongo mzima. Mimi naitwa JanethMichael au unaweza kuniita Peace Lady. Nyuma ya kamera akasimama mtu mzima Jesward. Yes, mtazamaji wa Sunga Online TV, mimi nataka tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho ukikifanya basi utakuwa umejipata kinoma noma. Wewe usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment kwenye hii channel yetu kwa sababu wewe ndio unatufanya sisi tukae mjini. Asante sana. Bwana, see you next time.